KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Hii ni KASACO Media na hizi ni 10 za gospel za kila siku ya Jumapili, na leo ni siku ya Pasaka bwana, tuendelea kufanya kazi na watakia heri ya Pasaka Watanzania wote ambao wako nje ya Tanzania, mikoani huko kote, lakini pia nje ya nchi pia tunawatakia heri ya Pasaka. Hii ni KASACO na leo tumekuja kitofauti zaidi, tukiangalia kila siku tunawapa zile 10 za gospel za kila siku, lakini leo bwana ninakupa album 10 ambazo zimefanya vizuri sana sana katika mitandao ya kijamii, yani albamu ambazo zimeshika sana masikio ya watu, vichwa vya watu na namna moja au nyingine. Karibu sana. Namba 10 ni Rehema Simfukwe, albamu yake inaitwa Maji ya Jangwani, ilitoka 2025, lakini huyu ni mwimbaji wa kike wa nyimbo za Injili. Lakini namba 9 ni Zorav Zabizon ambao Zabizon ni singa, ni waimbaji wazuri zaidi katika kutokea hapa jijini Dar es Salaam pia nchini Tanzania, lakini kwa albamu yao inaitwa Sweet Sweet, haikuwa rahisi. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri pia, lakini ni albamu ambayo ilishika sana macho, masikio pamoja na akili za Watanzania. Namba 8 ni Zoravo, jina lake inaitwa Glory and Power. Ni albamu ambayo imeshika sana akili za watu, ni albamu ambayo imezungumziwa kwa ukubwa wake kwa sababu ni moja kati ya albamu ambayo ilikuwa inasikika sana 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 sana. Lakini albamu nyingine ni na pia albamu hiyo ya Zoravo ni albamu ambayo imeshika sana vichwa vya watu kuanzia 2024 mpaka 2026. Yes, lakini pia mwimbaji mwingine ni Joel Lwaga, ni moja kati ya mwimbaji mzuri zaidi ambaye anashika sana masikio ya watu hasa vijana, na pia anasababisha vijana wengi sana namna anavyoimba. Lakini albamu ambayo imemtambulisha sana kikubwa zaidi ni albamu ya Sitabaki Kama Nilivyo. Ni albamu ambayo imefanya vizuri, na albamu ambayo imetoka miaka 2018 mpaka 2020, na albamu ambayo imefanya vizuri sana sana. Mwimbaji mwingine ni mwimbaji Rose Muhando, ni mwimbaji ambaye moja ya msanii ambaye anaimba nyimbo za Injili, lakini pia ni anapata mafanikio makubwa sana kuanzia 2004 mpaka 2009 kwa nyimbo yake ya Uwe Macho, lakini pia Mwambieni Mwenzio. Lakini pia 2005 alitoa nyimbo inaitwa Kitimtimu, kama tunafahamu, kama tunakumbuka, Kitimtimu ilikuwa moja kati ya albamu ambayo imefanya vizuri sana. Lakini 2011 mpaka 12 Nyota ya Ajabu, pia albamu hii ilifanya tena vizuri zaidi. Lakini 2012 ilifanya vizuri sana Utamu wa Yesu. Mwimbaji mwingine ni mwimbaji anaitwa Goodluck Gozbert, ni mwimbaji maarufu sana, amejichukulia maarufu sana kwa nyimbo yake ambayo imetoka 2025, albamu ambayo imefanya vizuri sana sana sana, ambayo imemtambulisha sana, anaitwa Robon. Ni albamu ambayo imefanya vizuri 2025. Lakini pia albamu ambayo pia nyingine iliyompa maarufu sana ni albamu ambayo amefanya 2021. Katika 2025, lakini kuna 2021 ambapo kuna albamu inaitwa Kampeni ambayo ilimtambulisha vizuri sana. Lakini pia ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri, lakini kuna nyimbo yake ambayo watu wengi waliipenda sasa katika albamu hizi ni Ipo Siku Yangu Tu. We mtazamaji wa KASACO Media. Mwimbaji mwingine ni mwimbaji anaitwa Bahati Bukuku, ni mwimbaji, ni mwanamama, ni mkongwe ambaye anafanya vizuri sana, lakini albamu yake ambayo imemsababisha afanye vizuri katika nyimbo zake za Injili ni 2023, lakini pia Damu Yangu. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo 2012, anakuambia nani atikise dunia, na nyimbo yake ambayo ilikuwa inapendwa sana ni Dunia Haina Huruma, alitoa 2016, na watu wengi walikuwa wameipenda sana hiyo Dunia Haina Huruma. Lakini mwimbaji mwingine ni waimbaji wa Neema Gospel. Hawa ni waimbaji wa muda mrefu sana, lakini pia wamefanya vizuri sana katika mwaka huu, mwaka 2016, 2016, 2021, pia wamefanya vizuri sana 2022. Tukianza 2022 ni albamu ambayo ilifanya vizuri ni albamu ya Kubali Yesu. Lakini pia albamu nyingine ni Mambo Kivungoni. Lakini pia albamu nyingine ambayo imefanya vizuri pia ni Haki ya Mungu. Albamu ambayo pia 2026 imeshika kweli kweli ni Umenipendelea. Ni albamu ambayo watu wengi wameipenda sana sana sana. Namba 2 siku ya leo ni tunamzungumzia Boniface Mwaitege. Ni mtu ambaye ameimba muda mrefu tangu 2007, yuko katika uimbaji, lakini pia albamu zake zilizoshika vizuri ni albamu ya Utanitambuaje Kama Nimeokoka, imetoka 2007, lakini Mama ni na Mama ni Mama 2010, lakini pia 2017 alitoa albamu yake inaitwa Umezaliwa, lakini 2023 na amesema kwamba ni salama, lakini 2026 Rekebisha Ulipokosea ndo albamu zake zilizofanya vizuri. Lakini unatamani kujua namba 1 ni nani? Siku ya leo. Na leo kumbuka ni siku ya Pasaka, watu wanakula ubwabwa, watu wanakula mapilau huko nyumbani, lakini moja ya kitu ambacho tunafanya ni KASACO kukuletea update zote ambazo zinaendelea hapa jijini Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, yani mikoa yote Dar es Salaam nzima na Tanzania nzima. Namba 1 ni J Sister. Hawa wana nikikwambia J Sister nadhani unawafahamu sana, walifanya vizuri sana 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 sana. Akiwepo Jessica, akiwepo Jacqueline, akiwepo Jennifer na pia akiwepo Juliana. Ni wanawake wanne walikuwa wanatikisa sana kwenye upande wa gospel na walikuwa wanaimba vizuri sana. Ni nyimbo zao ambazo zilipendwa sana kwa sababu walikuwa wako wanne na walikuwa wanafanya kazi nzuri. Lakini tangu wameanza mziki tangu 2008 na nyimbo zao ni nyingi ambazo wamezitoa kutoka hapo. Lakini baada ya hapo watu wako wengine wakaendelea na masomo, wengine wakawa wanafanya kazi, wengine wakaingia kwenye majukumu mengine. Lakini moja ya kitu ambacho nafurahia sana, bado wanamtukuza Mungu kwa namna yao na nafasi yao wanaoipata. Nyimbo ya kwanza ni Shuka Bwana, Achilia Roho Wako, Ametenda, Ipo Dawa, Jehova Jeshi Linapojipanga. Nyimbo ambayo ndio ilishika sana masikio ya watu, Jeshi Linapojipanga Kupigana na Wewe. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Let's Praise, tupo njiani. Nyingine ni Tupo Jirani, Vumilia, Rusha. Nipokee Kazi Iendelee, Ninakuamini. Namba 1 ni J Sister ambao wamefanya kazi vizuri tangu 2007 na walikuwa wanafanya vizuri kazi zao kiupana zaidi. Hii ni top 10 ya siku, lakini leo sikuletei nyimbo, nimekuletea album ambazo zimefanya vizuri tangu 2007, wengine 2003, wako ndani ya uimbaji wa gospel. Jina langu naitwa Nice Godfrey, nikutakie Pasaka nzuri ya baraka kwako. Leo ni siku nyingine. Bye bye, tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.